Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri sasa kwenda kujifunza somo ambalo linasema mjue Roho Mtakatifu. Nataka kwenda kuelezea habari za Roho Mtakatifu tu ili hata mtu ambaye hajasikia habari hiyo ajue Roho Mtakatifu ni nini. Roho Mtakatifu ni sehemu ya Utatu Mtakatifu katika imani ya Kikristo. Utatu Mtakatifu unajumuisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe katika utendaji ndani ya waumini kanisani. Utabiri wa kwanza wa Yoeli ndio unaosimulia habari za Roho Mtakatifu wa kwanza kabisa. Labda tuusome utabiri wa kwanza kabisa wa Roho Mtakatifu katika nabii Yoeli. Biblia inasema hivi katika Yoeli 2 mstari wa 28: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile andiko tutalisoma na kulirudia mara nyingine tena, kwa sababu ndio kubwa, ndio msingi. Tunapozungumzia habari za kumjua Roho Mtakatifu, ili andiko la muhimu sana katika Biblia nzima. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anatabiriwa. Kumbe anasema Mungu, nitamimina roho yangu, sio kuishusha, lakini kuimimina. Tena sio kwa Mkristo au kwa Mpentekoste au kwa mnani, kwa kila mwenye mwili. Oh, haleluya! Kumbe Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mwenye mwili. Katika Biblia kuna mengi ya kusema kuhusu Roho Mtakatifu. Hapa ni baadhi tu ya mafungu kama hilo tuliyosema. Lakini katika Agano Jipya tunaona habari za Roho Mtakatifu wakati watu wanapewa taarifa hii katika Matendo ya Mitume sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata ilipofika siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Ghafla toka mbinguni uvumi kama upepo wa nguvu ukienda kasi ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Haleluya. Ndugu zangu, tunaona kule ilitabiriwa kwamba atakuja Roho Mtakatifu, na hapo tumeona ndio siku alipodhaniwa. Lakini ukirudi nyuma, kuna andiko lilitajwa kama utabiri siku chache tu kabla ya siku hii. Ni sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi. Sasa huu ni kutoka kama unabii, lakini kwa muda mfupi sana. Lakini hii tumesoma sasa hivi katika Matendo ya Mitume 2, manake ndipo sasa siku hiyo Roho Mtakatifu alishuka mwenyewe sasa juu ya wale ambao walikuwa wametabiriwa. Ndugu zangu, tunaweza kuona jambo hili kwamba Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu ambao katika utendaji ndani ya kanisa ndiyo msaada tulionao hivi sasa, wapendwa, ndiyo msaada tulionao. Na kama yupo mtu ambaye ni Mkristo, anakiri Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wake, ni vizuri atamani kumpokea Roho huyo Mtakatifu. Lakini hebu tuone wale watu walipokuwepo pamoja, kwanza ulikuja uvumi kama upepo ukienda kasi, wakiwa ndani ya nyumba wamekaa wamejifungia mle, wakiwa na hofu ya Wayahudi, manake Yesu alimtegemea hayupo. Sasa wanasikia mvumo wa upepo. Ulipotokea huo uvumi wa upepo, mara moja wakasikia uvumi unakatika na zikaonekana ndimi za moto zimewakalia kila mmoja juu yake. Na baada ya ndimi hizo za moto, ndipo wakasikiwa mmoja mmoja, kila mtu akinena kwa lugha ya mtu mwingine. Siku hiyo walinena wote, tena niseme walinena lugha za kibinadamu, kwa sababu walisikia watu wote waliokuwa pale. Na ukisoma maandiko unakuta wanakuambia watu wa Ponto, watu wa Kapadokia, watu wa Pamfilia, watu wa Libya, watu wa Parmena. Kila mtu alisikia kwa sauti ya kabila lake. Kila mtu alisikia kwa lugha yake. Lakini ni kweli tutaona huko mbele baadaye wanasema kwamba ziko aina za lugha mbili. Zipo kunena kwa lugha za malaika na kuna kunena lugha za wanadamu. Siku hiyo watu wamenena lugha za wanadamu. Ulikuwa ni wakati wa kubatiza kanisa. Roho Mtakatifu ndo amekuja kwa mara ya kwanza. Ilipaswa watu wapokee wote na kusikia ni kitu gani kinazungumzwa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Biblia inasema kwanza ulikuja uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi ukaijaza nyumba. Tena zikaonekana ndimi kama ndimi za moto. Tunaposema upepo baadaye moto, wapendwa, hizi ni baadhi tu ya alama za Roho Mtakatifu ambazo ziko sita. Alama za Roho Mtakatifu kuna upepo, moto, maji, muhuri na njiwa. Hizi ndizo alama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, sasa tunataka tuone hizi alama za Roho Mtakatifu maana yake nini na ni kwa sababu gani? Tunajifunzaje vitu hivi kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimesema somo hili uwe mwangalifu kulisikiliza na kulirudia mara mbili mbili kwa sababu litakuwa fupi. Aha. Tuziangalie hizo alama. Hebu tuanze na upepo. Hebu tuangalie Ezekieli 37 mstari wa 9. Hapo tutapata kwa nini ulikuja uvumi kama upepo. Biblia inasema hivi: ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo ukatoke pande za pepo nne, e pumzi, uwapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona habari ya upepo imetajwa hapa. Ndipo Bwana akasema, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote, e pumzi, uwapuzie, yani uwapulizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, ukisikia upepo, upepo ni moja kati ya alama ya Roho Mtakatifu. Na kumbe mtumishi wa Mungu Ezekieli alionyeshwa mifupa, tena mifupa mikavu, mifupa sio ya wanyama, ya binadamu. Sasa anaambiwa atabiri, lakini kumbe alikuwa na maana gani pale kwa neno la unabii? Alikuwa na maana kwamba anaambiwa ahubiri Injili na kuiombea hiyo mifupa. Hiyo mifupa sio kuiombea mifupa, kuombea watu ambao wamekufa kiroho, ambao wanatembea lakini ni wafu, kwa sababu mtu ambaye ameanguka kiroho huyo ni mfu katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika neno la unabii anaambiwa hebu omba kwa ajili ya hao waliokufa kiroho ili wapate. Ndugu zangu, na wakati wote alama ya Roho Mtakatifu, upepo. Ukisikia upepo ni moja kati ya alama ya Roho Mtakatifu. Upepo ni kisichoweza kuzuilika ndani yetu. Tukimpokea Roho Mtakatifu hatutazuiliwa na chochote, tutakwenda kama upepo. Kigiriki upepo unaitwa ruchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona upepo kwa alama ya Roho Mtakatifu ni sawasawa na kitu ambacho hakiwezi kuzuilika. Lakini tuje tuzungumzie habari ya moto katika Mambo ya Walawi sura 6 mstari wa 12. Twende taratibu. Biblia inasema hivi: na huo moto ulio madhabahuni utautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketeza juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, moto ni moja kati ya alama ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hii ilitabiri moto wa Roho Mtakatifu ambao utakuja baadaye. Ndio maana hivi sasa ndani ya mahekalu, ndani ya makanisa hatutakiwi kuwasha kuwa moto unawaka muda wote. Lakini yako madhehebu unakuta ukiingia kanisani unakuta kuna moto unawaka kila siku pale. Wale hawakuelewa tu, hawaelewi tu. Lakini ule moto ulikuwa unawasha kutabiri ujio wa Roho Mtakatifu, ambao ni moto unaowaka ndani yangu na ndani yako wewe uliokoka. Moto uliowaka ndani yangu unasababisha nisitulii siku zote, nikae nafundisha neno la Mungu, nawaambia watu waache uovu. Huo ndio moto ambao hautakiwi kuzimika. Wakati ule walikuwa wanaambiwa washe moto, kuhani awashe moto usizimike ndani ya hekalu. Kuzimika moto ulikuwa ni makosa. Na leo hii kuzimika kwa moto ni kuanguka kiroho, mpendwa. Nao huo moto wa madhabahuni utautunza, ndo kuhani anaambiwa, wala hautazimika. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku. Haleluya. Sasa katika Agano Jipya, ukiwashwa zamani madhabahuni, leo hii hatuwashi moto madhabahuni, bali mioyoni mwetu kupitia Roho Mtakatifu ndani yetu. Huo ndio moto unaoendelea kuwaka na kutupatia mpaka hatuwezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji, tukiangalia maji, kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kumbe maji yalikuwa juu ya uso wa nchi, yalijaa maji. Wapendwa, maji ni alama ya Roho Mtakatifu. Maji ni alama ya Roho Mtakatifu. Wakati ule wa Agano la Kale, nayo ni nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Wapendwa, hayo maji wakati wa Agano hili Jipya, katika ubatizo tunatumia maji, hutusafisha kimwili, tena hututakasa na kiroho.
Maji hutusafisha kimwili tunapooga na kufanya usafi, lakini hututakasa vile vile kiroho kupitia ubatizo. Lakini hata hivyo maisha yetu yanahitaji maji kama chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni alama ya Roho Mtakatifu. Alama nyingine ni mafuta. Katika Samueli wa pili tuangalie, twende taratibu ili watu waelewe. Katika Samueli wa pili sura ya pili, ni sura ya pili mstari wa 4. Biblia inasema hivi: basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Umeona? Mafuta yalitumika kuanointi watu, kuwapaka watu, kuwabariki watu ili wafanye kazi ya Mungu. Ile ni alama ya Roho Mtakatifu. Iliashiria wepesi, jinsi mafuta yalivyo laini. Mtu aliye na Roho Mtakatifu anakuwa mororo, anakuwa na mafuta. Anakuwa na mafuta. Mafuta ndio kazi yake hiyo. Mafuta ni kilainishi popote yanapowekwa. Hivyo kiroho hulainisha, huterezesha, huondoa vikwazo. Zamani walipakwa wafalme ili kuwaingiza katika kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja kwenye muhuri. Muhuri Kutoka 28:36. Twende taratibu wapendwa. Ndio maana hili ni darasa. Tuko kwenye Kutoka 28 mstari wa 36. Nawe fanya bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mfano wa mchoro wa muhuri, muhuri mtakatifu kwa Bwana. Wapendwa, kwa Kiingereza muhuri huu unatajwa kama seal. Seal, utakuta wanaposafirisha makontena kutoka nje yanakuwa yamefungwa ile seal. Seal inayotajwa sio ile kamba au ile waya au kile kibati kinachokaa. Seal ni ule muhuri uliopigwa pale kwenye ile nani kuonyesha imetoka wapi, inaenda wapi na mhusika nani. Wapendwa, huo ndio muhuri. Nawe fanya muhuri katika kwa bamba la dhahabu safi na kuchora juu yake mchoro. Wapendwa, kwa wale ambao wameshafuatilia masomo yangu, nimeshafundisha kuhusu bamba la dhahabu. Utafuatilia ukiandika kwenye YouTube Mwalimu Enock Tuza utapata kuhusu mavazi ya makuhani. Nimefundisha sana. Kwa hiyo muhuri Kiingereza inaitwa seal. Roho Mtakatifu ni muhuri. Roho Mtakatifu ni seal ya mtu aliyeokoka, kwani ndicho kitambulisho mbele za Mungu kuwa kila anayetarajia kurithi ufalme wa mbinguni lazima apokee Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunakwenda kwenye habari ya njiwa. Njiwa nayo ni alama ya Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie katika Mambo ya Walawi 15 mstari wa 29. Wapendwa, hili ni darasa. Mambo ya Walawi 15:29. Biblia inasema hivi: siku ya 8 atajipatia hua wawili au makinda mawili ya njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania. Wapendwa, kwa kifupi, njiwa walikuwa ni miongoni mwa ndege wanaotolewa kama sadaka wakati wa Agano la Kale, na kulikuwa na sababu. Ndio Biblia imesema siku ya 8 atajipatia hua wawili makinda ya njiwa na kumletea kuhani miongoni pa hema ya kukutania, ambapo katika Agano Jipya tunaona kwamba njiwa ni mpole, mwendo wake wa angani ulifananishwa na Roho Mtakatifu. Tukiangalia katika Injili ya Mathayo sura 3 mstari wa 16b, Biblia inasema kwamba wakati Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu alionekana akishuka kumwelekea Yesu kama hua kwa mwendo wa njiwa. Njiwa mara nyingine huwa anaruka bila kupiga mbawa. Kwa hiyo alidescend, kwa sababu Biblia ya Kiingereza inasema the Holy Spirit on that day descended like a dove to Jesus Christ. Descended like a dove. Roho Mtakatifu alishuka kama hua. Kwa hiyo ndio mara nyingi tunawaambia watu wasifikiri kama Roho Mtakatifu ndio njiwa. Hapana. Roho Mtakatifu alishuka kwa mwendo wa njiwa. Njiwa ametumika wakati ule wa Agano la Kale, wakati gharika imeisha, Nuhu alituma kunguru wakalete ushahidi kuonyesha kama uhai umekuwepo, lakini hakurudi, alikula mizoga. Ndipo akaelekezwa kumtuma njiwa. Njiwa akaleta jani kuonyesha kwamba sasa kuna uhai. Wapendwa, Biblia inathibitisha katika lile andiko 3:16b, akamwona Roho Mtakatifu wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Wapendwa, Roho Mtakatifu sio njiwa kama njiwa nimesema, lakini Roho Mtakatifu alishuka kwa mfano wa njiwa. He descended like a dove. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Katika utendaji wa wa waamini. Njiwa ni ndege wa ajabu, kwani anajua kuchagua mchumba na huheshimu ndoa yake. Njiwa jike akiatamia mayai husaidiana na dume, husaidiana na mumewe. Kwa hiyo kwa kifupi, njiwa ni ndege ambaye ni mpole, na njiwa fikra zake zinafanana kidogo, hata kama si kama mwanadamu, lakini zinafanana. Wapendwa, tumeona njiwa ni alama ya Roho Mtakatifu kwa sababu hizo tu. Na baada ya kusema haya, nimemaliza somo hili na ambalo unatakiwa uelewe, mjue Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu ni nani na alama zake ndio hizo nimekutajia. Mungu akubariki sana.